Yo, wagwan mapipa kama kawize mmeletwa Steve Presenter, karibu sana kwenye Update Time. Ni sehemu pekee kabisa ambapo unajipatia stories za kiburudani ambazo zimehappen sehemu tofauti tofauti, na leo bwana nikawa nimefanya utafiti wangu mwenyewe tu mfupi kumfuatilia mmoja ya wachekeshaji lakini pia mtengeneza maudhui kutoka kiwanda cha Memkwa pale, namzungumzia Steve Mweusi. Bwana jamaa kibongo bongo ni namna kama watu watakuwa wanamchukulia kawaida kinoma, ni kutokana na the way kile ambacho anachokiwasilisha na the way appearance yake, watu wanaweza kuwa wanamhukumu kwa staili hiyo, lakini big up sana kwa wale washikaji ambao wana respect kile ambacho anachokifanya. Sasa hivi ukiangalia kitu ambacho anakifanya Steve Mweusi kwenye MEMKWA School, nafikiri kuna kitu ambacho hata baadhi ya wasanii wakubwa kwenye prime yao hawakuweza kukifanya kabisa. Sasa siko hapa kwa ajili ya kuwataja majina, lakini nazungumzia namna nguvu ya jamaa ambayo anaitumia katika kazi yake ya MEMKWA School. And of course Steve Mweusi kwenye game ni kitambo, ameanza 2018. Ni mshikaji ambaye anatokea Mpanda kwa Katavi, ambako alikuwa anafanya michongo yake ya comedy zile fupi fupi, lakini baada ya hapo akawa ameswitch mpaka kwenye MEMKWA School. Ni jamaa ambaye nimekuja kuzungumzia namna uwekezaji wake ambao ameufanya sio wa kitoto kabisa kwenye MEMKWA. Yaani ukiangalia episode ya kwanza mpaka sasa hivi episode ya ukiangalia hapa Steve Mweusi, I think ni episode kuanzia 39 toka ameachia MEMKWA School. Yes, na ya mwisho kabisa ambayo ni alitoa kama siku tatu hivi nyuma ilikuwa na viewers 396,000. Huyo ni Steve Mweusi kwenye hiyo episode yake ya 39 ambayo ameitoa. Yes. Hapa nipitie. Yeah. Mpaka sasa hivi na viewers 466,000 toka ameachia, na katika episode zote ambazo amezitoa, kila episode imekuwa ni ya kitofauti sana. Na kitu pekee ambacho Steve Mweusi amekiwini sana katika MEMKWA School ni namna ambavyo amechanganya watu tofauti tofauti ili kusudi kunogesha MEMKWA School, yani watu wenye kaliba tofauti tofauti. Humo ndani kwenye MEMKWA School unapata kila kitu. Utapata wasanii wa muziki utawakuta huko humo ndani, lakini pia watu ambao wana trend katika mitandao ya TikTok utawakuta humo ndani. Yaani mtu yeyote ambaye una kitu cha kitofauti ambacho anachokifanya katika engo tofauti tofauti utakuwepo tu katika issue ya MEMKWA, na ni kitu ambacho Steve Mweusi nampongeza sana. Kwenye episode ya juzi ameonekana mtu mzima Chid Benz, msanii rapper kabisa mkongwe yani, ambaye ana heshima kubwa sana katika kiwanda cha muziki wa Bongo. Chid Benz ameonekana kwenye tamthilia ya MEMKWA. Sasa mtu kama Chid Benz kuonekana kwenye tamthilia hii, usifikiri ni kitu ambacho ni chepesi sana kama unavyoweza kufikiria kwamba kumuita Chid Benz, kumpeleka pale MEMKWA, akaigiza, akavaa uniform. And of course ni issue yake ya sanaa, lakini unaangalia ushawishi ambao yuko nayo Steve Mweusi, lazima ujue kwamba kuna hela imetumika hapo. Yaani kumuongeza tu Chid Benz pale, yani kuna hela ambayo imetumika, kuna ushawishi ambao umetumika, kwa sababu tunamfahamu kwamba Chid Benz ni big thinker, yani huwezi kumuona kwenye sehemu ambazo ni za kawaida, na kumshawishi pia inahitaji uwe na akili kubwa sana, kwa sababu jamaa kwenye kichwa chake ni very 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 bright. So yupo kwenye MEMKWA na ameshiriki pale na amewasilisha vizuri kabisa. Nimependa sana scene yake wakati anaicheza pale, akiwa anaingia kama mwanafunzi pale, mtu mzima ambaye mwalimu pale anamuuliza kwa nini hujalipia ada, na Chid Benz akawa anamuuliza kwamba na mimi na swali pia mwalimu, je, nikishalipa ada ni uhakika kufaulu, na nikifaulu na nikifeli nani alaumiwe? So ni kwa namna fulani ambavyo Chid Benz ameenda kuongeza kitu, na kama nilivyokuambia episode ina siku moja tayari na viewers 469,000 na 66. Na ukiangalia Chid Benz sio msanii wa kwanza kushiriki kwenye MEMKWA. Ukiangalia orodha ya wasanii ambao wameshiriki wasanii wa muziki wa Bongo, aishaonekana Mr Blue. Mr Blue alipita pale akawa amefanya yake vizuri kabisa, ushiriki wake kwa uko vizuri. Lakini pia tuliweza kumuona Msomali Vitamin, msanii wa Singeli, yeye pia alipita pale MEMKWA na akawa ameweka vitu vyake vizuri kabisa. Lakini pia Dayo naye alikuwa ni miongoni mwa wasanii wa mwanzo kabisa ambao walishiriki katika episodi za mwanzoni za MEMKWA School na alinyosha vizuri kabisa. Lakini pia Dogo Paten alipita pale akafanya yake fresh kabisa. Lakini pia kuna mtu anaitwa Anaitwa Baraka the Prince, yeye pia naye amepita pale, alifanya yake. Lakini pia kuna mtu mzima Dudu Baya, you better watch your back, yeye pia alipita pale akafanya mambo yake, na wasanii wengine wengi sana ambao wamepita kama waigizaji wa kongwe kina Senga wako pale walipita. Lakini pia bila kusahau kuna jamaa anaitwa Kobis pia alipita kutoka tamthilia ya Kombolela. So unaweza kuona huu uwekezaji ambao amefanya Steve Mweusi, na hao ni baadhi tu ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao sio rahisi sana kuwaona katika project za watu pia kutokana na the way utaratibu wao ambao wamejiwekea. Lakini pia hata Dada Shu ameonekana pia kwenye Memkwa Maola. So Steve Mweusi ameendelea kuteka ushawishi wake, na hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo kazi yake inafuatiliwa sana kwa ukubwa. Ndio maana hata baadhi ya wasanii licha ya kushiriki inaweza kuwa wanapewa hela, lakini wenyewe wanakuwa wako comfortable wakiwa wanafanya hiyo kazi. Yaani ukiangalia location ni watu ambao wanaonekana wana vibe, ushaona bwana. So ukiangalia hata namba, ukiangalia namba za Memkwa kwa mfano hii hapa ya Dudu Baya. Ya Dudu Baya, ngoja nicheki hapa. Ya Dudu Baya ina viewers milioni 2 ambayo ni episode ya 12 ambayo Dudu Baya alishiriki. Sasa ukiachana na hiyo, uwekezaji mwingine ambao ameufanya ni kuwachukua wale watu ambao wana trend. Let's say TikTok imekuwa ni sehemu ambako kunaibua watu wengi sana ambao masuperstar ambao ni tuseme ni watu ambao ni macelebrity ambao wana trend, wanafanya vizuri kinoma noma TikTok. Steve Mweusi pia ameongeza. Utakumbuka tu aliweza kumsogeza Kingamuzi ambaye alikuwa anafanya poa sana, na ukiangalia hata kwenye episode ambayo ameshiriki ina namba nzuri kabisa. Ina viewers milioni 2.6 ndani ya miezi 6. Ushaona? Lakini pia kuna jamaa anaitwa Wipa, yule mshikaji fulani ambaye ana kichwa kikubwa ambaye anafanya maudhui yake, yeye anatumia muundo wa kichwa. Lakini pia kuna jamaa anaitwa I don't know, anaitwa jamaa ambaye anazunguka sana akizunguzungu, anaitwa Shabani. Yes, anaitwa Shabani Kizunguzungu ambaye ametoka, oh, nimetoka kidogo. Kuna ameweza kumsogeza mpaka kwenye MEMKWA SCHOOL kuongeza kitu, na ni vile ambavyo ameona kabisa nikimsogeza huyo analeta impact. Sasa nimezungumza hapo vitu vingi wasanii ambao wamepia humo ndani, lakini tuzungumzie kwenye faida za kibiashara ambazo Steve Mweusi anazipata. And of course unaweza kuona kama Steve Mweusi anapoteza sana, kwamba mbona anatumia wasanii wakubwa sana, alafu je, kipato ambacho anakipata YouTube je kinafanana kile ambacho anachokiingiza, yani anachokitoa kwa wasanii ni kile ambacho anachokiingiza YouTube. Lakini ukweli ni kwamba ukiangalia, nimesikiza moja ya interview, hawa YouTube wanapiga hela kinoma, hawa watu hawa YouTubers wanapiga hela kinoma. Kwa mfano hizi video ambazo zina milioni 1, zina milioni 1.2, bro, yani hela yake sio ya kitoto kabisa. Na hapo ukiangalia kuna kazi zake za nyuma ambazo ukiangalia namba zake zinatisha. Manake anaweza akakata miezi 2 mpaka 3 na yani anaweza asifanye kazi na akapata hela fresh kabisa. Na hii ndipo ambako wasanii wengi anachokifanya Steve Mweusi, kuna wasanii wa kibongo pia hawawezi kukifanya katika ishu ya uwekezaji. Huyu ni msanii kabisa ambaye hata movie zake hazijawahi kuonekana katika hizi mainstream, lakini yuko YouTube anafanya uwekezaji mkubwa, hata kina Chidi Benz, kina nani, kina nani wanafanya nao kazi vizuri kabisa. Na kuna wasanii pia hata wa Bongo Movie wenyewe wakubwa ambao wapo kwenye mainstream hawajafikia uwekezaji ambao anaufanya Steve Mweusi. So niko hapa kwa ajili ya kupongeza kile ambacho amekifanya Steve Mweusi, na kuna namna ambavyo watu wanaweza kuwa wanachukulia poa kile ambacho anakifanya, lakini sio rahisi kabisa kumuita Chidi Benz aje location. Sio rahisi kabisa kumpata mtu kama Msomali, Baraka the Prince, Dudu Baya, watu ambao wana misimamo. Yani, na tutegemee pia kuona mwendelezo wa wasanii tofauti tofauti ambao watakuwa na pia wakubwa na wenye majina na ambao wanafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. So yangu alikuwa ni hayo bwana. Mimi naitwa Steve Presenter, nyuma kamera ni director Bruno Shapto kuzima na happy ni vizuri. So tusogelee pale kunako YouTube tunapatikana kama Hot Drop TV, lakini pia TikTok, Instagram na Facebook tunapatikana kama Hot Drop TV. So niguse pale Instagram tunapatikana kama Steve_presenter. Big time.